توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزق فليس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 27, tukiwa tunaelekea kuikamilisha silsila hii ya Funguo za Riziki, tukiangalia mbele yetu kuna funguo nyingi kabisa ambazo kwamba zilizodhaminiwa ndani yake uteremshwaji wa riziki ya mja kwa njia ya usahali na riziki ambayo kwamba iliyo na baraka ndani yake. Hivyo tutatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa funguo mbili mbili ili zipate kufahamika funguo hizi na ili iwe ni msaada kwa wale ambao kwamba waliofungikiwa na mambo yao waweze kujipambana nazo funguo kama hizi na hatimaye riziki zao zipate kuwateremkia kwa njia ya usahali. Ufunguo wa kwanza ambao kwamba tutakwenda kuuangalia katika halaka hii ni kitendo cha binadamu kuunga kizazi chake. Katika hili la kuunga kizazi, silatur rahim, ni ufunguo muhimu kabisa ulio na nafasi kubwa kabisa ya kumkunjulia binadamu riziki yake na kumsahilishia riziki yake. Yamekuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asumulia Anas ya kuwa Mtume sallam amesema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yoyote anayependa akunjuliwe kwenye riziki yake, asahilishiwe kwenye riziki yake, wa yunsaa lahu fi atharihi, na acheleweshewe ajali yake, bimaana apatiwe umri mrefu na abarikiwe kwenye umri wake, basi falyasil rahima, aunge kizazi chake. Ufunguo wa pili ni kitendo cha binadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia neema zake, kwani katika hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumedhaminiwa ndani yake ziada. Allah asema, la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru basi nitawazidishia. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka katika hili la ziada ni riziki itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na mazuri haya ambayo kwamba tunakumbushana mara kwa mara, na ajalie Subhanahu wa Ta'ala kukutana kwetu mara zote iwe tunakutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutafarikiana kwetu iwe tunatafarikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.